Wa madrasa za taasisi zote ambazo wamehudhuria hapa. Kwa hakika shukrani zetu ni kubwa mno, lakini zitawakilishwa na neno jazakumullahu khair. Tungetamani kama kuna maneno mengine ya kusema ila shukrani zetu kwenye mioyo yetu ni kubwa na ni za ajabu. Nakwenda kuonyeshwa kwamba hii ndio ilikuwa shukrani ya watu wa Mwaboza pale mlipohudhuria kwenye jambo lao. Lakini baada ya shukrani hii kitakachofuatia ni ruksa. Lakini kabla ya ruksa, tufahamike tu kwamba hadhara ya Mwaboza inasomwa kwa kulingana na mfungo, yani mwaka na mwezi huu wa Kamaria, ni mfungo 6 mwezi 22. Basi ni vyema hii tarehe tukawa nayo. Wakati ukifika, bahati mbaya unaweza ukakuta hatukuonana kwa taarifa kwa simu wala kwa barua, lakini nipokee taarifa kwamba leo ni mwezi 22, nilialikwa, na nafikiri si vibaya kualika leo uje mwezi 22. Mara nyingi yapatikana mizozo ya watu hawahudhuriani kwenye mambo kwa sababu tu jambo lishapita, ndo waniambia jana. Sasa mimi nakualika leo, mimi utakuwa na udhulumu. Mwezi 22 ya mfungo 6 tutakuwa na hadhara hapa Mwaboza. Kwa nawaomba Waislamu wote ambao tuko hapa na wasiokuwa hapa waambiwe kwamba mwezi 22 mfungo 6 hadhara yetu ya Mwaboza. Kwa kuogopa muda usiende sana na maneno pia tukayachanganya yakawa mengi, tunasema Mwenyezi Mungu awarudishe salama mkirudi. Lakini kama kuna mahali, na sio kama ni kawaida, kule chini kuna wengine wamekaa chini kabisa, kule chini katika ule mti pale. Kwa hiyo mapungufu lazima yawepo, tunawataka radhi kwa hilo, msituchukulie kwa sababu ndio binadamu. Kwa hiyo tunaomba mtuvumilie na mje tena siku nyingine. Samehe kwa kila mlipopaona kwa kupungua, lakini siku nyingine muje tena hivyo hivyo. Kila ambalo takuwa tumewaudhi na tumewafanyia jambo kidogo aliko vizuri, lakini sio sawasawa na malipo ambayo wengine wameyapata. Inshallah siku nyingine tukiwa tumemaliza hadhara mapema, tutawaambia namna ya shukrani zilivyotofautiana. Mwenyezi Mungu atujalie tufike siku hiyo tumalize mapema ili tuambiane namna ya shukrani zinavyotofautiana, na ruhusa hiyo imetolewa, ila naombeni tufanye utulivu, ateremke mzee wetu aelekee kwenye sehemu yake ya usafiri ulipo, kisha baada ya yeye kuondoka, nafikiri na sisi wengine mzee atatoka na upande huu, yaani naona tena kuja huko pale.
Tunamsindikizia kamera mpaka ukiwa taka hivyo sasa. Baada ya hapo inakuwaje?
Tunaomba kina mama tengane, tujitenge hivi ili tupate nafasi ambapo gari itakuwa inapita pale.
Yaani hapa nikisha hivi nishasave yule mkubwa. Hamna nini mwalimu?